Jana nilizungumzia kisa cha mwanamfalme Alemayehu kutoka huko Ethiopia, aliyetunzwa na Malkia Victoria wa Uingereza. Sasa leo tunaangazia kisa cha Malkia Victoria kunusurika kifo mara 7. Je, ilikuwaje? Ungana nami mpaka mwisho. Ilikuwa Juni 27 mwaka 1850. Malkia Victoria alitoka na watoto wake watatu kwenda kumtembelea mjomba wake aliyekuwa anaumwa nyumbani kwake huko Piccadilly. Maelfu ya wakazi wa London walikusanyika nje kumuona. Wakati wengi wao walikuwa na hamu ya kumuona Malkia Victoria, mtu mmoja alikuwa pale kwa nia tofauti kabisa. Wakati msafara wa Malkia ukisonga mbele, mtu huyo anayeitwa Robert Pett aliwasukuma watu waliokuwa mbele yake, alikimbia kuelekea lilipokuwa gari la uwazi ambalo Malkia alikuwa akisafiria. Akiwa kwenye gari alimgonga kichwani na fimbo ya chuma. Watu wote pale waliingiwa na hofu kutokana na tukio hili. Malkia Victoria alisimama katikati ya sekeseke hilo huku akirekebisha kofia yake na akasema kwa upole kwamba hakujeruhiwa. Hii ni mara ya 5 kwa malkia huyu kushambuliwa tangu awe malkia mnamo mwaka 1837. Wakati huo vyombo vya habari vilizungumza mara nyingi juu ya haiba yake ya utulivu. Kama ilivyoripotiwa na The Morning Post, aliwasalimia watu wote walikuwa wakimngojea akirudi kwenye jumba la Buckingham baada ya tukio hilo. Ingawa kuna simulizi kwenye vyombo vya habari kuhusu ujasiri wake, uvumilivu na roho ya utulivu, majarida yake ya kibinafsi yanaonyesha hisia za Victoria. Aliandika kwamba shambulio dhidi yake lilikuwa kama ndoto mbaya kutoka kwa mtazamo wa usalama wa jumba la Buckingham. Aliandika kwamba uoga na kuchanganyikiwa kulikosababishwa na tukio hilo kulisababisha hasira, jambo ambalo alihisi ni la aibu na la uoga zaidi. Sio Malkia Victoria pekee, bali pia Prince Albert alishtushwa na tukio hilo. Tukio la kushambuliwa kwa Malkia Victoria liliamsha hisia miongoni mwetu. Ni vizuri kupata ajali mara moja moja ili kujua jinsi tunavyopendwa, alitania Victoria. Aliazimia hatojificha kukwepa tishio la kushambuliwa tena. Mnamo mwaka 1842 Malkia Victoria alikuwa njiani kuelekea Constitution Hill wakati kijana mmoja aitwaye Johnny Francis alipoelekeza bastola yake kwenye gari lake. Lakini Francis alifanikiwa kutoroka baada ya kushtukiwa bila kufyatua risasi. Waziri Mkuu Robert Peel alimuomba malkia huyo abaki nyumbani asitoke kutokana na matukio hayo. Lakini malkia alikataa ombi hilo. Kwa upande mwingine, timu mpya ya polisi iliteuliwa ili kumlinda na kusaidia kumnasa mhalifu anayetaka kumuua. Cha ajabu, jioni iliyofuata malkia alitoka akiwa na Albert Road kwenye gari la wazi. Gari lake lilikuwa limezungukwa na walinzi. Hapo hapo Francis alijaribu kumshambulia tena. Safari hii alifanikiwa kufyatua risasi. Mara moja alizingirwa na polisi. Kwa bahati nzuri, malkia alinusurika tena katika tukio hilo. Hakupata majeraha yoyote, lakini hali ingekuwa tofauti kabisa. Hata baada ya shambulio la Francis, malkia alianza tena majukumu yake kimalkia. Hakutaka kukaa ndani tena. Alihudhuria hafla za umma. Waandishi wa habari walisifu ujasiri na ushujaa alioonyesha malkia. Alisifiwa kama malkia mwenye moyo kama simba, na ingawa alikuwa malkia kwa jinsia, lakini alikuwa mfalme kwa ujasiri. Ilikuwa muhimu kwa Malkia Victoria kuonyesha hili hadharani. Lakini ni vigumu kusahau uzoefu huo wa kutisha. Katika miaka ya 1840 Victoria alipigwa risasi na wanaume wanne tofauti. Kufikia wakati wa shambulio la Robert Pett mnamo mwaka 1850, Malkia alikuwa ameanza kuhisi aina fulani ya wasiwasi ndani yake. Watu walipokuja karibu na gari langu nilikuwa na mawazo zaidi ya kwamba wangenishambulia. Victoria aliandika katika jarida lake. Alitoa hisia zake zenye uchungu zaidi wakati watu waliowapenda walipokufa, lakini si wakati wauaji walipomshambulia. Siku chache baada ya mashambulizi ya Robert Pett, rafiki yake na rafiki wa Albert Robert Peel walianguka na farasi na kufariki.
Siku chache baadaye mjomba wake pia alifariki dunia. Aliandika katika jarida lake kwamba aliweza kuepuka hofu, misiba na huzuni iliyosababishwa na vifo hivi. Hata hivyo alipatwa na huzuni Albert alipofariki mnamo mwaka 1861. Kifo cha Albert kilimfanya huzunike sana. Baada ya hayo alijiweka mbali na maisha ya umma. Kisha akaishi miaka 40 mingine, lakini hakuwahi kupona kutokana na huzuni hii. Alitoka mbele ya umma mara kadhaa na yakafanyika majaribio mengine mawili ya kutaka kumuua. Majarida yake yanafichua kwamba aliishi katika ulemavu, maumivu na kukata tamaa kwa mwaka mmoja kabla kifo chake. Victoria alinusurika majaribio 7 ya mauaji wakati wa uhai wake. Alizaa watoto 9. Hatua yake ya ujasiri, uvumilivu na kujidhibiti yanasimulia nusu tu ya namna alivyo na simulizi ya yeye ni nani. Malkia Victoria alizaliwa 24 Mei mwaka 1819 na kufariki dunia tarehe 22 Januari mwaka 1901. Alikuwa malkia wa Uingereza na Ireland kuanzia tarehe 20 Juni mwaka 1837 hadi kifo chake mwaka 1901. Utawala wake wa miaka 63 na siku 216 unajulikana kama enzi ya Victoria. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar.